This time while Donbass was on fire, while the blood was spilled, while Russia was sincerely, I would like to emphasize this, sincerely was looking for a peaceful resolution. They were playing with the lives of the people. They were cheating in this game of cards. And these disgusting methods was tried out before.
Umoja wa Ulaya wasema utapinga ukiukaji wowote utakaofanywa na Urusi wakati wa urais wa Baraza la Usalama. Papa Francis aongoza misa ya Jumapili ya Matawi baada ya kuondoka hospitali. Na Burkina Faso ya wafukuza nchini waandishi wa magazeti ya Ufaransa. Habari kamili. Brussels. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema umoja huo utaweka ulinzi dhidi ya ukiukwaji wowote wakati wa muhula wa urais wa Urusi wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa katika mwezi wa Aprili. Urusi, mmoja wa wanachama watano wa kudumu wa Baraza la Usalama, jana imechukua urais wake kama sehemu ya mapokezano ya kila mwezi kati ya wanachama wake 15. Borrell amesema licha ya kuwa mwanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama, Urusi imeendelea kukiuka kiini chenyewe cha mfumo wa kisheria wa Umoja wa Mataifa. Ukraine ilisema urais wa Urusi katika Baraza la Usalama ni kama tusi. Moscow ilikuwa mwenyekiti wa baraza hilo Februari 2022, mwezi ambao ilivamia Ukraine na kuifanya Kiev kutoa wito wa kuondolewa Urusi kwenye baraza hilo. Ouagadougou. Burkina Faso imewafukuza nchini waandishi habari wa magazeti ya Ufaransa ya Le Monde na Liberation. Ni hatua ya karibuni kuchukuliwa na utawala wa kijeshi wa nchi hiyo ya Afrika Magharibi dhidi ya vyombo vya habari vya Ufaransa. Gazeti la Le Monde limesema mwandishi wao wa Burkina Faso Sophie Douce ametimuliwa nchini humo pamoja na mwenzake wa Liberation Agnès Faivre. Gazeti hilo limeitaja hatua hiyo kuwa ni ya kiholela na isiyokubalika. Waandishi hao wawili waliwasili Paris mapema leo baada ya kufukuzwa jana usiku. Jumapili wiki hii, watawala wa kijeshi nchini Burkina Faso walisisitiza matangazo yote ya televisheni ya France 24 yasitishwe baada ya kumhoji mkuu wa Al-Qaida tawi la Afrika Kaskazini.